Subiri bado nakupenda, ila no na mimi mnanipenda, na sikutarajia kukuvunja moyo, baby nisamee. Na ila si unajua madhaifu yangu ma utawezana na kukosa kwangu ma inoma sana kukuacha we, ila sina budi baby turuzuzanya ndabyemera gusa sinaja imbere ngo ngusige inyuma beba jiswana kuryoherwa nge nubwo iminsi yabitse icyuma ni kweli tulipendana hatukuwahi sozana hii mapenzi kwa sana na leo naona ila yote mipango ya Mungu na kuombea mema.
Nyingine, licha ya kuwa kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia katika maisha, lakini na imani siku ya leo imeanza bam bam, I mean vizuri kabisa bana. Hii hapa ni Varado Online TV na mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men and the world wide, that's my name, kiniita Crush wa dada utakuwa hujakosea sana bana. Siku ya leo sipo mwenyewe, nipo na special appearance, japokuwa hajaonekana mbele ya kamera hapa sasa hivi, lakini soon, very soon nitakuonyesha. Ni msanii wa music especially for Bongo Flava, something like that, na anajulikana kwa jina la Stasha. Tupo naye hapa leo, tunaishi naye, tunapiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na kazi yake, something like that, au si? E bana, nilikuahidi ni mwanamuziki wa Bongo Flava, ni mwanamke huyo hapa, tunaishi naye, tunapiga naye story as I told you before. Stasha, mambo vipi?
Safi.
Nyama mwingi eh?
Nyama. Sana.
Bila shaka ulionana na gharamia, au sio?
Yeah.
Eh? Amesha kupiga 15,000 ya kusuka,
Wewe achana hiyo.
au sio?
Hii kazi ya mzazi sio kazi ya huyo.
Ni kazi ya mzazi, sio kazi ya huyo.
Eh.
Kweli?
Eh, na mimi sina, hii ni kazi ya mzazi.
Kwa nini naona?
Eh, mimi sijafikisha miaka eti. Afu sijajisikia.
Miaka mingapi sasa hivi unayo?
17.
17.
Mm.
Watoto 2000.
Eh.
Hivi unaposikia mtu anakuambia mtoto wa 2000, wewe unalichukuliaje hasa?
Ah, ni kawaida maki ishakuwa msemo wa sasa, ishakuwa msemo. Kwa tushazoea.
Kuna baadhi ya watu ambao wanasema watoto wa 2000 wanajua mambo mengi kushinda wale watoto wa 1000 huko. Kweli?
Mimi sijui, maki kwa sasa hivi huwezi ukagundua 1000 na 2000, maki wote tushaenda kwenye nani moja.
2000 nyote.
Eh.
Si mama si mtoto ni 2000.
Yaani wote ni 2000.
Au sio?
Yeah.
Tunapozungumza na Stasha ni mtu wa aina gani hasa?
Stasha ni mtu wa kawaida, ni mtu kama wengine. Yeah, ni mtu wa kawaida sana.
Alright. Pengine kwenye jamii ambayo inakuzunguka kwa sasa hivi wanakuchukuliaje hasa ukilinganisha pale mwanadada anapoingia kwenye game la music ama kwenye industry ya kuonekana kwenye baadhi ya media ama kwenye social media, wao wanamchukulia tofauti. Kwa kweli wanakuchukuliaje?
Watu tupo tofauti. Kuna watu wamesema kwa mimi kwa sababu nimeingia kwenye mziki, kwa sababu mimi ni malaya.
Yeah.
Yeah.
Right.
Lakini kuna wengine ambao wanaelewa hizi kazi ko tunachukuliana kitofauti.
Right.
Yeah.
Pengine watu wa nyumbani walilipokeaje swala hilo la wewe kujiingiza kwenye music hasa?
Watu wa nyumbani wenyewe ni kawaida, maki wanaelewa kuwa mimi ndo kipaji changu na nilianza wanajua. Kwa hiyo haiwapeleki muda kuwaza kwa sababu gani nini kuhusu mziki.
Yeah.
Yeah.
Right. Labda safari yako ya kipaji chako cha music ulikigundua ukiwa na miaka mingapi hasa?
Mimi nilianza kupenda mziki kipindi ambapo nilikuwa mdogo. Kwa nikaja kuwa kipindi ambapo nilikuwa na miaka kama 8 hivi.
Right. Yeah.
Nikaja kupenda mziki, narudilia mziki ya watu naimba hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa bado mtoto. Kwa nikaeneza miaka 10, 9 hivyo.
Right.
Ndo nikaanza kupenda, nilikuwa mwana gospel.
Yeah. Right.
Nikawa mwalimu wa gospel.
Right.
Yeah, ndo nikasema ngoja kwanza nichape vyote nisikie kama vinaenda. Kwa ndo kwa sasa hivi favor vyote gospel vyote mimi napiga.
Pengine waliokuwa na kuzoea kwenye gospel awali, it means ulipitia kwenye masuala ya kuimba kwaya. Okay. Walipokuja kushtuka unaingia kwenye hii miziki ya kidunia, walilichukuliaje hasa ukilinganisha na wale ambao pengine walikuwa ni wachungaji wako wa kanisani na wale wengine ambao mlikuwa mnaingia nao kanisa moja?
Wengi kwa wengi ndio nilivyokuambia, wengi wananichukulia mimi malaya.
Yeah.
Kwa sasa hivi mimi Stasha sio wa zamani, nimebadilika. Kwa sasa hivi na tabia mbaya. Lakini hata mziki wangu so kimsanii kivile ni mziki ambao ni wa kawaida.
Yeah.
Sio mpaka mziki wa mapenzi.
Right.
Yeah, sio mpaka nicheze sini ya mapenzi.
Right. Kwa nini haujawahi kuwaza wala kufikiria kuimba wimbo wa mapenzi?
Yeah.
Mimi inatokana kwanza, mimi sitaki kumboa mzazi wangu, anaweza kunifikia kivingine. Ya, lakini kuna kipindi fulani nilipiga mziki mmoja nikaonekana vibaya, kwa nikawaza ngoja niachane navyo, nitapiga mziki wa kawaida lakini uwe flavor. Ya, nikaamua kuingia kwenye huo mziki, lakini mziki wa sini ya mapenzi. Kama ni audio napiga, lakini video kwa sasa hivi kuna jinsi tunaandaa video. Mimi siwezi nikaonekana kwa ni mimi kabisa nimecheza sini. Ya, hivyo.
Mwingine ndo anahusika pale.
Ya, lakini kama ni kuimba naimba kwenye nafasi yangu, lakini mtu ambaye anacheza hiyo sini ya mapenzi anakuwa ni mtu mwingine. Yeah.
Kuna ile namna watoto wa kike wanapoingia studio kwenye recording music, maproducer wao wanawaomba baadhi ya vitu na wengine wanafikia mpaka hatua ya kuomba rushwa ya ngono. Kwa hiyo ishagatokea?
Ya, imeshawahi kunitokea mara nyingi. Ya, lakini nilipambania kwa sababu hiyo kwanza ni kabisa ikutokea kama ni mwanamke unakuta umekutana na wasanii fulani, oh hivi hivi, mpaka nikaanza kuchoka mziki. Ya, lakini nikapambana hivyo hivyo, nikapambana mpaka nikajitoa kwenye hiyo nani. Wengine tukaanza kuonana ni kaka na dada hivyo. Ya.
Labda kwa sasa hivi unaishi nao vipi?
Ala, kwa sasa hivi wapo ambao bado yani hawajabadilisha mfumo, lakini ni must kwanza tupambanie haki zetu. Yeah.
Au sio? Una management kwa sasa hivi ambao hamna unajiongoza mwenyewe kama wewe?
Mimi kama kwa sasa hivi najiongoza, bado sina management. Yeah.
Nadhani tumeshaongea sana, lakini wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi pengine wangehitaji wathibitishie unachokiongea kimo kweli, una kipaji cha kuimba ama?
Kipaji kila mtu anacho, ila tunajitahidi hivyo hivyo.
Hebu tupigie verse moja tu hapa.
Okay. Subiri bado nakupenda, ila naona mimi mnanipenda, na sikutarajia kukuvunja moyo, baby nisamee. Na ila unajua madhaifu yangu ma utawezana na kukosa kwangu ma inoma sana kukuacha we, ila sina budi baby turuzuzanya ndabyemera, gusa sinaja imbere ngo ngusige inyuma, beba jiswana kuryoherwa nge nubwo iminsi yabitse icyuma, ni kweli tulipendana, hatukuwahi sozana, hii mapenzi kwa sana, na leo naona, ila yote mipango ya Mungu na kuombea mema.
Bana, nadhani nyinyi ambao mnatazama kwa sasa hivi kipaji kipo. Kama una hela yako kidogo, kama unakosa pa kuiwekeza, basi vipaji vipo hapa vya aina tofauti tofauti, ni wewe ujiwekeze tu hapa kwa Stasha. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Nadhani umesikia sauti yake. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini, lakini ndo nimeamini. Sauti nyororo, sauti inatoa nyoka pangoni, au sio? Labda unawaambia nini wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi?
Ya, cha kwanza nawapenda sana na ningewaomba mngenifuatilia kwa kazi zangu ndogo ndogo. Ya, muendelee kunilike. Ya, Mungu akipenda mnaweza mkaona kazi zingine za kwangu tofauti na hizi. Ya.
Pengine kwa wakati huu ambao unajitegemea wewe kama wewe, unatumia mitandao gani ya kijamii?
Mimi situmii mtandao wote. Ya, lakini nafanya collaboration na watu wakubwa. Hivyo nafanya kazi hivyo hivyo. Yeah.
Bana, hii hapa ni Varado Online TV. Sisi tunamaliza kama hivi hapa. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, understand the world wide, know that's my name, kiniita Crush wa dada kutakuwa kosea sana. Nilikuwa na Stasha miongoni mwa wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana. Nyuma ya kamera si mwingine ni Tuno Official ambaye anasababisha tuonekane kama hivi tunavyoonekana. See you another day.